Child, you're looking at me right now.
Hakika leo nimeamini kwamba ni kweli siku zinakwenda kwa kasi sana na siku zinakimbia kweli kweli. Unajua miaka ya nyuma tu hapa Diamond Platnumz alipata bahati kwa mara ya kwanza kuitwa baba na Tiffah. Hiyo ilikuwa ni 2015 kama sio 2016, na baada ya hapo Diamond Platnumz akapata mtoto mwingine ambaye anaitwa Nillan, na baada ya hapo basi Diamond Platnumz akapata mtoto mwingine ambaye anaitwa Dylan, na hivi karibuni kutakuwa kuna birthday ya Tiffah pamoja na Dylan na vitu kama hivyo. Hivyo utatambua kwamba sasa hivi Diamond Platnumz kiumri ana miaka 34, anaelekea miaka 35, lakini pia utatambua kwamba Tiffah anakimbilia mwaka wa 9 kama sikosei. Sasa hii ni wazi kabisa kwamba Tiffah sasa hivi amekuwa mdada na kila mmoja amemwona Tiffah kuanzia alivyokuwa mchanga kabisa, namna alivyopendwa na Watanzania, na sasa hivi Tiffah amekuwa mdada kweli kweli. Sasa kuna video moja ambayo ameiposti Zari, na video hii imeshangaza watu wengi sana kwa sababu wanasema mbona Tiffah ni kama anakuwa kwa ghafla sana. Juzi tu hapa Tiffah alikuwa ni mdogo bado, 2021 pale 22 alikuwa bado ana umri wa kidogo sana, na hata sauti yake alikuwa atoi vizuri kama mtu mzima, lakini pia alikuwa na mapengo ya hapa na pale na hakuweza kujilemba sana. Lakini bana, kuna hii hapa video. Hii hapa ni video mpya kabisa ambayo ameposti Zari siku ya juzi hapa. Alikuwa anapiga story mbili tatu na Tiffah, na jinsi ambavyo Zari alivyokuwa anaongea na Tiffah ni wazi kabisa kwamba sasa hivi ni kama Zari rafiki yake mkubwa kabisa, yani shosti yake mkubwa kabisa ni Tiffah. Na ukitazama namna ambavyo Tiffah anaongea na Zari hapa, anaongea vizuri kabisa, anaongea kwa pozi kama mdada mzima kabisa, na watu wengi wanasema kweli kabisa hapa Tiffah kweli amekuwa, yani kwamba hapa watu wengi wanampongeza sana Zari pamoja na msanii Diamond Platnumz kwa kukuza mtoto huyu.
Child, you're looking at me right now.
Sasa hivi Tiffah ameshakuwa mdada na watu wengi wanasema sasa hivi Diamond Platnumz siku za mbeleni hapo ajiandae kupokea ng'ombe za kutosha, kwa sababu Tiffah hivi karibuni anakuwa mkubwa, na namna ambavyo anaonekana kabisa atakuwa ni mtu ambaye anajielewa kwa sababu ya upeo wake ambao Tiffah anao. Unajua kwa hapa Tanzania pengine utamkuta mtoto ambaye ana miaka 9 au 10 bado anakuwa ni mdogo mdogo sana, hata jinsi ambavyo anajieleza na vitu kama hivyo bado anakuwa kweli kama mtoto. Lakini leo hii ukikaa hapa chini na Tiffah unapiga story mbili tatu, utatambua kabisa kwamba huyu ni mtu mwenye upeo mkubwa, ni mtu ambaye anajielewa. Hivyo watu wengi wanasema kweli Diamond Platnumz hapa itabidi apewe pongezi, lakini pia zaidi zaidi Zari apewe pongezi kwa malezi haya ya kumlea vizuri kabisa Tiffah. Hadi sasa hivi Tiffah ni mtu ambaye anajielewa vizuri, na watu wengi wanasema Tiffah ni moja kati ya watoto ambao wanakuwa kwa kasi sana. Lakini kuna comments mbalimbali ambazo moja kwa moja nimezipata kupitia Instagram. Kuna baadhi ya comment wanasema hapana, sasa hivi Diamond Platnumz ni muda wa kutafuta mtoto mwingine, na mtoto huyu watu wengi wangependa sana mtoto huyo angekuwa ni mtoto wa kike na azae na Zuchu, yani Zuchu na msanii Diamond Platnumz wapate mtoto mwingine, na mtoto huyu watu wengi wanatamani sana mtoto huyo aweze kuwa ni mtoto wa kike. Jambo hili limeongelewa sana moja kwa moja kutoka Instagram na mitandao mbalimbali. Basi utaangalia kwa makini kabisa video hizi za Tiffah, namna ambavyo anaongea vizuri na mama yake na vitu kama hivyo, na hapo chini basi utaandika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali rafiki yangu. Asante sana na see you next time.
Child, you're looking at me right now.
You're looking at me right now. Child, you're looking at me right now.